Ni rahisi kupoint dhambi na shida katika TV kwamba tazama, tazama watu walivyo, tazama watu ambavyo wanafanya. Ni rahisi kuonyesha dhambi kwa sehemu zingine au kwa ulimwengu au katika TV, tukidhani kwamba dhambi ziko mbali sana na sisi, lakini kumbe dhambi ziko ndani yetu na karibu yetu wenyewe. Fikiria daktari yupo na mgonjwa, naye anamweleza kwamba ana habari mbaya kwa ajili yake, kwa sababu ana siku chache tu za kuendelea kuishi. Vivyo hivyo, Biblia ina habari njema na habari mbaya kwa ajili yetu. Na habari mbaya ni kwamba pale tusipotubu, pale tusipoamua kuyaacha maovu yetu, basi tutaangamia. Lakini habari njema ni kwamba pale tunapokubali kafara ya Yesu Kristo kwa ajili yetu, basi tutaokolewa. Ni rahisi sana kuonyeshea maovu kwa watu wengine au maovu kwa sehemu zingine, tukiyaonyeshea maovu kwenye TV, tazama, tazama, au tukiyaonyeshea maovu kwa nchi zingine au kwa mataifa mengine au kwa jamii zingine, lakini maovu yapo karibu sana, hasa katika nyumba zetu, lakini zaidi zaidi ni katika mioyo yetu. Sisi wenyewe ndani kabisa ya mioyo yetu tunajifahamu namna tulivyo, ya kwamba sisi ni waovu, wachafu na ambao hatufai kabisa wala hatutamaniki kabisa kuendelea kuwepo katika huu ulimwengu kama isingekuwa Yesu Kristo amejitoa kafara kwa ajili yetu. Kwa kawaida dhambi humaanisha kukosa mark ambayo ulitakiwa kuigonga. Yaani kama unarusha mshale, kukosa mark ambayo umewekewa kuigonga, hiyo inamaanisha dhambi. Hivyo tunapokosa mark ambayo Yesu Kristo ameiweka kwa ajili yetu, basi tunadhihirisha tunafanya dhambi. Na katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 23 tunaambiwa wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote tumewakosesha wengine, wote tumewaudhi wengine, wote tumewatesa wengine, lakini huu ni wakati ambao yatupasa tukumbuke katika damu ya Yesu Kristo. Kuna mwandishi wa wimbo anasema, hakuna kabisa, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa bila damu yake Yesu. Kwa damu yake Yesu tunaokolewa na kufanywa upya. Amua sasa kuipokea hiyo damu, ifanye badiliko katika maisha yako.